Ni Alhamisi tulivu kabisa tarehe 14 mwezi wa 5 2020, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Sauti ya Watu Tanzania Daima, lenye likipambwa na habari kubwa inayosema Makula bado aisaka Olimpiki Tokyo Japan. Gabo Zigamba awatahadharisha Watanzania. Ni kuhusiana na nini? Basi ni gazeti lako liweze kujua kwa undani zaidi na habari kamili tuisoma katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti hili la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Kaseke asema sistahili kukaa benchi Yanga. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Gazeti la Jiji lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Shonga asema Simba fresh tu, Mapro bara pressure juu, na Klopp asema Messi ni zaidi ya Ronaldo. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Jiji. Na habari nyingine nasema Yanga yataka ligi ichezwe Dar es Salaam. Habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti hili la Jiji. Gazeti Uhuru kweli daima Alhamisi ya leo lenyewe napambwa na habari kubwa inasema hatima ya ligi kuu bara kesho. Hatua serikali ilitangaza kuruhusu ligi kuu baada ya kupata ushauri. Kampira afariki. Na habari nyingine nasema Mkenya ajipigia debe Simba. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Haaland aikataa Real Madrid na Kesi akataa soka la Bongo. Gazeti Nipashe lenyewe napambwa na habari kubwa inayosema Simba yafunga hesabu 2019 2020, yasubiri kipenga cha ligi kuu bara kirejee ili wakamilishe kazi yao, yatamba kuwaachia vita kina nani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema kocha Namungo aivuruga Yanga, Newcastle ajitosa kumwania Bale. Na gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Kaseke ajiweka sokoni. Habari nyingine nasema Simba haina papara. Papara ya nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Queen Darleen kutoa kazi zake. Kampira afariki kuzikwa leo Muheza. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na TOT wamlilia mtunzi wa CCM mbele kwa mbele. Gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Kanda amezishika pabaya Simba Mazembe. Chris Kai atoa dola 200 kwa mashabiki. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na Lusinde ajiwinda ligi ya India. Gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema soka ugenini tishio ligi kuu daraja la kwanza. Na Mwamnyeto Yanga Sports Club usajili dakika za mwisho. Gazeti la Jamvi la Habari lenyewe linapambwa na habari kubwa kabisa inayosema Kampira winga hatari afariki dunia kuzikwa leo. Alivyosimulia jinsi Adolf alivyomvunja mguu mshika kibendera. Bawaziri asema ametuachia pengo wakazi wa Tanga. Na habari nyingine nasema wanamuziki wa Kiafrika waomba kushiriki mkutano wa Access. Joan Laporta asema nitamrudisha Pep Guardiola. Na gazeti Mwanaspoti lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema kikao cha saa 14 Simba ni bambam. Makocha walia hali tete mifukoni, Mwamnyeto rasmi Yanga, mpango umemalizwa hivi. Kocha atoa ahadi nzito Simba, Morrison ajifua kishua Bongo. Galacticos mpya weka mbali na watoto. Na habari nyingine nasema siri ya kujifua bichi hii hapa. Nani huyo? Basi ni gazeti lako leo uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Senzo asema Kagere Chama mambo yao bado. Na ukurasa wa mwisho gazeti la Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa nasema utata mtupu. Ishu ya EPL kurejea vikwazo kibao yani. Tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 11, Haaland aipotezea mbaya Real Madrid. Basi na gazeti hili la Mwanaspoti ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo. Basi tazame katuni moja tu ya Wakudata katika gazeti hili la Sauti ya Watu Tanzania Daima kwa siku ya leo. Wakudata bwana hapa yuko na mke wake, huyu mke wake anamwambia Naomba pesa ya matumizi. Basi Wakudata anamwambia sina. Mwanamke anamwambia, yaani kila nikikuomba unasema huna. Basi Wakudata akamjibu akasema, kwani kuna siku uliniomba ujauzito nikakunyima? Basi hayo ndio majibu ya Wakudata, na katuni hii ndio inahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Alhamis tarehe 14 mwezi wa 5 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Alhamis njema.